Rais wa Marekani Donald Trump ni mtu ambaye watu wengi hawampendi kwa kuwazuia Waislamu kupata visa ya kuingia Marekani na kwa lugha yake chafu dhidi ya Wamexico, kauli ya kudhalilisha ya wanawake na Wamarekani weusi. Sasa ametengenezwa gari maalum la kumlinda akiwa anasafiri na lenye uzito wa kilo 8,000. Pia linajulikana kwa jina la Cadillac One au First Car na limetengenezwa na kampuni ya Kimarekani ya General Motors. Kwa ujumla kuna magari 12 duniani na husafirishwa popote ambapo rais anakwenda kwa ziara zake maalum. Gharama za magari haya ni dola milioni 15. Ina ukao wa watu 7, yani wawili, watatu na wawili, sio tu kwa ajili ya rais lakini pia kwa ujumbe mzima unaosafiri nao. Madirisha ya magari yana kinga maalum na hayakutengenezwa kwa kioo bali kwa plastiki yenye unene wa zaidi ya sentimita 12 inayohimili risasi. Matairi pia hayapati pancha au kuvuja upepo kwa sababu tairi zima ni mpira maalum aina ya Kevlar. Pia gari hilo lina bunduki zilizofichwa endapo kuna shambulizi. Pia kuna bunduki mbele ya gari kwenye bamba inayoweza kutumika kushambulia adui. Nyuma kuna benki maalum ya damu kwa ajili ya rais endapo inahitajika wakati wa dharura. Kwenye bamba la nyuma kuna mabomu ya moshi kuzuia gari la adui kulifuata gari la rais. Milango ya gari ni minene na mizito kiasi kwamba milango hiyo haifunguki kwa ndani. Kila mlango una uzito sawa na mlango wa ndege ya Boeing 747. Chuma cha mlango kina unene wa sentimita 20 na kinga ya risasi na inaweza kuhimili shambulio la kemikali au kibiolojia. Pia kuna utaratibu wa kuchuja oxygen endapo kuna shambulia la kemikali. Endapo kuna majeruhi, basi pia kuna huduma za dharura za kuokoa maisha.